Yes, na hizi ni taarifa kutoka kwa uongozi wa klabu ya Young Africans zinasema ni dhahiri uongozi wa Young Africans umekamilisha usajili wa kiungo fundi kutoka Ivory Coast Zogran Mohamed ambaye pia ana uwezo wa kucheza eneo la ushambuliaji. Dili la Zogran Mohamed limefikia asilimia 99 akitokea klabu ya ASEC Mimosas ambayo alitokea kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephen Kiazizi. Zogran alijiunga na ASEC Mimosas Agasti 2, 2021 ambapo bado ana mkataba wa mwaka mmoja ambao Young Africans wamenunua na sasa wana uhakika wa kumtambulisha msimu ujao. Taarifa kutoka Young Africans zinaeleza wamekamilisha dili la Zogran Mohamed ambaye anatajwa kuwa atapewa jezi nambari 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na kiungo wao Faisal Salum Abdalla Feitoto ambaye ametimkia Azam FC. Naomba nikuhakikishie kuwa ile kauli ya msemaji wa klabu ya Young Africans kuwa ile jezi nambari 6 itavaliwa na fundi sana wa mpira, basi amini kuwa fundi huyo ni Zogran Mohamed ambaye tayari wameshakamilisha usajili wake, kimesema chanzo hicho cha kuaminika. Young Africans kupitia kwa Rais Engineer Hersi Said wa klabu hiyo alisema, alizungumzia hilo suala la usajili kwa kusema, tumepanga kufanya usajili mkubwa na hakuna mchezaji atakayemshindwa kumsajili katika dirisha hili kubwa awepo katika mipango ya benchi la ufundi, ambapo leo hii Young Africans wametangaza rasmi kufunga usajili na afisa habari wa klabu hiyo ameweka wazi kuwa wachezaji wowote wale ambao walikuwa wanawataka tayari wamekwisha kusaini nao mikataba na wapo katika ardhi ya Tanzania wanasubiriwa kwa ajili ya utambulisho. Kitu pekee ambacho amegusia akasema, ukiona mchezaji yoyote anahusishwa na klabu ya Young Africans kwa sasa, ujue wao tayari wamekwisha kufunga usajili kwa nyota ambao walikuwa wakiwahitaji. Nyota huyu ambaye alikuwa akipigiwa upaku sana kuja kuvaa jezi nambari 6 iliyoachwa na Zanzibar Finest Faisal Salum Abdalla rasmi inaanguka kwa mikono ya fundi Zogran Mohamed ambaye ndiye mrithi wa Faisal Salum kwenye kikosi cha Young Africans.